Wa Tumaini TV popote pale unapotutazama, tupo katika msimu wa Sabasaba. Kama ambavyo unajua, taasisi mbalimbali binafsi na taasisi za serikali zinakutana hapa kwa ajili ya kusogeza huduma kuwafikishia wananchi wa Tanzania kwa kile ambacho wanakihitaji. Na leo tumetembelea mfuko wa mawasiliano kwa wote, na nipo hapa na mwenyeji wangu. Nia na madhumuni ni kuufahamu kwanza mfuko, kazi zake, kwa nini mfuko wa mawasiliano na si mfuko mwingine. Tunajua mifuko iko mingi, eh? Kwa nini mfuko wa mawasiliano? Wana kitu gani kipya wao? Kwa hiyo yote hayo maswali yatajibiwa hapa na Coleta Makulo hapa mtangazaji wako, lakini nimkaribishe mwenyeji wangu. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Mtazamaji anatamani kujua naongea na nani.
Okay. Mimi naitwa Selina Mwakabwale, nafanya kazi na mfuko wa mawasiliano kwa wote. Kwa kifupi tunaita UCSAF. UCSAF inatokana na neno la Kiingereza ambalo ni Universal Communication Service Access Fund, na ninafanya kazi kama afisa mawasiliano mwandamizi. Labda tuende kwenye kuiangalia sasa taasisi yenyewe kama ulivyotoa utangulizi kwamba mfuko wa mawasiliano ni nini na kwa nini ipo. Mfuko wa mawasiliano kwa wote ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na ilianzishwa mwaka 2009 mwezi Julai ndio ilianza kazi. Na lengo kubwa la kuanzishwa kwa mfuko wa mawasiliano kwa wote lilikuwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata huduma za mawasiliano ya simu, labda tuanzie hapo, katika maeneo yote. Na labda kwa lugha ambayo ni kwa lugha rahisi tuseme, naweza kusema kwamba ili msikilizaji aweze kuelewa, tuseme kwamba unapoangalia huduma za mawasiliano ya simu kwa mfano, wengi waliowekeza katika utoaji wa huduma za mawasiliano ya simu wako katika maeneo ya mijini. Yaani anaangalia eneo kwamba labda ni hapa Dar es Salaam au ni mkoa gani, miji mikubwa, kwa sababu wanaotumia wako wengi. Kwa hiyo mwisho wa siku anajua nikiwekeza nitapata faida. Lakini wakati huo huo kuna maeneo ya pembezoni, kuna maeneo ya vijijini, lakini pia kuna maeneo ya mipakani. Yale maeneo ya vijijini si maeneo ambayo yana mvuto kibiashara kwa sababu hakuna huo mwingiliano wa mawasiliano kwamba watu wananunua na kufanya mawasiliano ya hapa na pale. Kwa hiyo maeneo kama yale unakuta wafanyabiashara huwa hawayaangalii. Kwa hiyo ndio lengo sasa mfuko huu ukaanzishwa kwamba yale maeneo ambayo hayana mvuto kwa wafanyabiashara yaweze kufikishiwa huduma ya mawasiliano.
Yaani kwa maana kwao sio vipaumbele.
Sio vipaumbele kwa sababu hayana faida. Hata wewe ukiwaza kuanzisha biashara
lazima nikatafute sehemu ambayo
utaangalia hapa itanilipa. Huwezi kufungua duka la vifaa vya wadada labda wa mjini alafu kalifungulia kijijini, utapata hasara.
Ni vitu viwili tofauti.
Kwa sasa, kwa sababu mfanyabiashara yuko huru kufungua biashara mahali popote, anafungua mjini, lakini kule maeneo ya vijijini watu wanakuwa hawana ile huduma ya mawasiliano ya simu. Sasa ukija kwa upande wa serikali, sisi kama serikali tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata huduma muhimu ikiwemo huduma ya mawasiliano ya simu. Kwa hiyo ndio mfuko huu ukaanzishwa kwamba sisi serikali tufanye kazi kwa kushirikiana na wadau hawa wa sekta binafsi kuhakikisha yale maeneo yanafikiwa.
Kuwafikia na watu. Okay, sawa. Na tumeona hapo ni lengo la kuwepo kwa mfuko huu, na hasa kazi zenu ni upande tu wa mawasiliano ya simu au maana tunajua kuna aina nyingi za mawasiliano.
Tunatekeleza miradi katika maeneo ya mawasiliano na si mawasiliano ya simu peke yake. Kwa hiyo hapo ndani tunatekeleza miradi mbalimbali. Kwanza kabisa huo mradi wa mawasiliano ya simu ambao tunashirikiana na wadau wetu ambao ni sekta binafsi, makampuni ya simu, lakini pia tunashirikiana na shirika la TTCL katika kupeleka huduma ya mawasiliano. Lakini kwa upande mwingine tunafanya kazi na wadau wa redio pamoja na televisheni katika kuhakikisha kwamba wananchi pia wanapata huduma hiyo katika maeneo ambayo yanatakiwa kufikiwa, lakini hawana hiyo huduma ama wanaipata lakini si katika utimilifu wake. Kwa mfano naweza nikakupa mfano maeneo ya mipakani. Maeneo mengi ya mipakani unakuta kuna mwingiliano wa mawasiliano ya simu, lakini pia kuna mawasiliano ya redio na hata televisheni. Kwamba mwananchi yuko mpakani lakini maudhui anayoyapata ni ya nchi nyingine. Sasa kiusalama si nzuri sana kwa sababu kama unavyojua mambo ya kiutawala na uongozi na mambo kama hayo. Inawezekana hawa watu wakawa wanapata taarifa ambazo si salama na si sahihi kwao kuhusiana na nchi yao. Lakini pia wao kukosa taarifa zinazohusiana na nchi yao si sawa, kwa sababu inawezekana kuna taarifa ya muhimu ambayo wanatakiwa waipate kutoka labda kwa kiongozi.
Tunaona kama sasa hivi unakuta labda Mheshimiwa Rais yuko kwenye vyombo vya habari na viongozi wengine mbalimbali, anazungumza na wananchi, anawaeleza maendeleo ya nchi, masuala mbalimbali. Kwa hiyo hawa watu kwa sababu hawana access na hizi huduma, hawajui hata huku rais amesema nini, hawajui ni kitu gani kinaendelea. Kulikuwa na masuala ya chanjo kwa mfano hivi karibuni, chanjo ya COVID, chanjo ya polio. Hawa watu kama wanakaa maeneo yale, maana yake hawatajua ni nini kinaendelea. Kwa hiyo tunakuwa tunawakosesha kupata haki ya msingi. Kwa hiyo sisi kama Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote tunashirikiana pia na Shirika la Utangazaji la Tanzania TBC kuhakikisha kwamba tunaboresha usikivu wa redio katika maeneo mbalimbali, na mpaka hivi tunavyozungumza sasa hivi tumeweza kuwasaidia ama kutoa ruzuku kwa TBC kufikisha huduma hii katika maeneo mbalimbali ikiwemo Arusha. Kuna kituo cha redio ambacho tumekifadhili, lakini pia kuna kituo cha kurushia matangazo kiko Kisaki Morogoro, lakini kuna kingine kiko Mlimba, kuna kituo kingine kiko Ruangwa, kuna kingine kiko Kyela, yani viko kwenye maeneo mengine tofauti tofauti. Lakini mtu anaweza akasema sasa, naona tu umetaja TBC pengine
Kwa nini na hivi upande wa pili wadau wa sekta binafsi?
kwa hiyo hata wadau wa sekta binafsi tunafanya nao kazi. Kwa mfano kama wewe umefuata zile taratibu za mamlaka ya mawasiliano, umepata leseni na kuna eneo ambalo unaona labda ni kijijini kwetu huku au ni sehemu tu ambayo umeona kabisa wananchi hawa hawapati huduma ya mawasiliano, ukaamua kwamba nataka nifungue redio, ukaanza na zile taratibu za mwanzo, unaweza kutuandikia sisi kama Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote kwamba nimeanzisha mchakato wa kufungua redio katika eneo hili ambako mawasiliano hakuna, hayajafika. Kwa hiyo ninaomba mnipatie ruzuku. Kwa hiyo utaainisha pale vitu ambavyo unahitaji, mfuko utaviainisha, utavipitia, na kama watajiridhisha na kuona kwamba wanaweza wakakupatia, wanaweza wakakupatia pia ruzuku. Kwa hiyo si kwa TBC peke yake, lakini hata wadau wa sekta binafsi ndio.
Tukiangalia kwenye swala la uwezeshaji hapo wa ruzuku kwa wadau binafsi, ni vitu gani ambavyo hasa mmevilenga ili hapa pengine labda kuna mtu anatutazama wakati huu ana wazo hilo, lakini huenda kitu anachotamani kukiomba kiko nje ya matakwa yenu?
Sawa. Sisi tunafanya kazi kwa ukaribu sana kwa kushirikiana na wenzetu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, na tuko kwenye wizara moja. Kwa hiyo katika utendaji wetu tunaingiliana kwenye vitu naweza nikasema vingi. Kwa hiyo kimojawapo ambacho ni kigezo cha mtu kupata ruzuku kutoka kwenye Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote, lazima awe ni mtoa huduma ambaye ana leseni ya kutoa huduma ya mawasiliano kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo lazima awe amepata kibali, awe ameenda TCRA, kama ni makampuni ya simu awe na leseni ya TCRA, kama ni redio awe na leseni ya TCRA. Kwa hiyo hicho ndio kigezo cha kwanza kabisa cha ambacho sisi tunakiangalia. Vigezo vingine ni vile vigezo ambavyo tunaviainisha sasa vya katika mazingira ya kawaida, kwamba kigezo kingine kinachofuata ni lazima uwe unataka kupeleka huduma ya mawasiliano ya simu katika eneo ambalo halina mvuto kwa wafanyabiashara, aidha lina mawasiliano hafifu ama halina kabisa mawasiliano. Kwa hiyo ukija labda Koleta unataka kupeleka mawasiliano hapa Dar es Salaam mjini, utakuwa kwa hiyo usije ukasema jamani UCSAF wameninyima.
Nitakuwa nipo nyuma ya malengo, mbona nimenyimwa?
Kwa hiyo tunaangalia kwamba je, eneo hili kweli halina mawasiliano au mawasiliano ni hafifu. Kwa hiyo tuna watu ambao huwa wanaenda katika yale maeneo wanajiridhisha. Na baadaye sasa, unajua pia kumekuwa na namna nyingine, wakati mwingine mtu anaweza akaomba lakini anataka aifanyie vitu ambavyo kwa hiyo lazima tujiridhishe kwamba huyu mtu kweli hiki anachotaka kufanya kipo, kinaonekana, tunaweza tukafanya naye kazi. Kwa hiyo wakishapitia yale mambo yote na kujiridhisha, huyu mtu anaweza akapata ruzuku.
Pengine katika mchakato huo wote mmeshawahi kukutana na watu ambao sio waaminifu, wameomba pengine kupeleka mawasiliano sehemu aidha ya simu au ya redio, ya TV, lakini baada ya kufuatilia mkakuta mambo yako tofauti,
Hapana, nadhani tuna utaratibu mzuri kama tulivyosema. Hatumpatii tu mtu kama ni pesa ya ruzuku ama vifaa wakati hatujajiridhisha. Kwa hiyo tuna utaratibu mzuri na hatujakutana na changamoto kama hiyo.
kwa mambo yanakwenda hivi.
Ya mambo yanaenda hivyo. Kwa labda changamoto ambayo huwa inatokea wakati mwingine ni ya kuchelewesha tu kukamilika kwa mradi, ambapo unakuta sasa kwa mfano kwenye mawasiliano ya simu, ili mnara uweze kukamilika, wadau wengi wanahusika pale, sio UCSAF na mtoa huduma peke yake. Kuna wadau wengine na taasisi zingine za serikali ambazo zinahusika. Kwa hiyo wakati mwingine labda upatikanaji wa vibali, lakini kwa sasa hivi pia tunashukuru kwamba waziri wetu amekuwa anatusupport sana, anahakikisha kwamba michakato inafupishwa, yani sio kwa maana ya kwamba Tunaruka mingine, hapana, ila inarahisishwa ule utaratibu wa kupata unakuwa rahisi, yanaenda kwa muda mfupi na hatimaye watu wanaanza kujenga minara kwa wakati na kuikamilisha kwa wakati.
Mambo yamekuwa rahisi. Mtazamaji wa Tumaini TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, unatazama mahojiano maalumu tukiwa katika uwanja wa Sabasaba, na hapa tupo katika banda la UCSAF, mfuko wa mawasiliano kwa wote, tukiangalia kazi za taasisi, lakini pia kwa nini wako hapa. Tunarejea kwa ajili ya kutamatisha kabla hatuja kuaga. Tunatamani kufahamu sasa kwa nini mmetoka huko ofisini mmeamua kuja Sabasaba. Mnauza pengine mawasiliano? Kwa nini mko hapa?
Sisi tuko hapa kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, kama ambavyo tunafahamu, kauli mbiu ya mwaka huu inahamasisha masuala ya biashara na uwekezaji.
Na uwekezaji.
Koleta, huwezi kwenda kuwekeza sehemu ambayo haina mawasiliano, kwa sababu utahitaji, kama una nyanya labda unalima, unafanya biashara, utahitaji mawasiliano kujua masoko yako wapi na vitu kama hivyo.
Ni kweli. Utataka mtandao wa masoko
Kwa hiyo sisi ni wadau ambao moja kwa moja tunahusika na sekta ya uwekezaji pamoja na biashara kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata huduma ya mawasiliano ya simu. Yule ambaye amelima kijijini alime, lakini mwisho wa siku nyanya zisiharibike, apate soko, na anaweza akatumia mtandao wa simu kwa maana ya internet, au anaweza akatumia simu ya kawaida kujua kwamba napeleka wapi bidhaa zangu.
kulifikia soko lake.
Ndio. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili hiyo. Lakini kwa nia ya pili ya kuwepo hapa ni kutoa elimu kwa jamii ama kwa umma kuhusiana na taasisi ya Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote, watu waweze kuendelea kuifahamu taasisi yetu. Lakini pia tuna nafasi ya watu kutoa changamoto za mawasiliano, kwa sababu kuna wakati unaweza ukawa haujafika kwenye eneo ambalo lina changamoto ya mawasiliano wewe kama taasisi, lakini kuna mwananchi anaishi kule anaelewa.
Lakini yule anaishi kule anaelewa.
Kwa hiyo akija hapa tuna daftari ambalo atatuandikia mawasiliano, atatuandikia majina yake, anatokea wapi, au kama ni kijijini kwao. Kuna mwingine unakuta haishi kule, lakini akienda huwa anakutana na hiyo changamoto. Kwa hiyo atatuambia kwamba eneo fulani lina changamoto ya mawasiliano. Tunachukua, na baada ya maonesho sasa tunaandika ripoti kwa uongozi, tunaikabidhi kwamba tulipata labda wananchi kadhaa waliotupongeza walikuwa hawa, waliotoa maoni. Kuna wengine wanatoa maoni, ushauri, lakini walioelezea pia changamoto za mawasiliano ya simu walikuwa ni hawa.
Ushauri.
Kwa hiyo wale ambao wametoa yale maoni na ushauri na zile changamoto zinaingizwa sasa katika utaratibu wa kuzitatua.
Sawa. Kwa kumalizia, nini ambacho unamwambia mtazamaji wakati huu?
Mtazamaji, kwa sababu ndio kwanza naweza kusema maonesho yanaendelea, ndio kama yanaanza kuchangamka ehe.
Yanaanza kuchangamka sasa.
Kwa mimi nimkaribishe aweze kuja kutembelea banda la Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote. Tuko ukumbi wa Karume. Akiingia tu hapa lango kuu la kuingilia atatukuta tuko hapa. Kuna maafisa wa kutosha, wanaweza wakamsaidia kama ana changamoto ya mawasiliano katika eneo lake. Kuna wengine wanakuja wanaulizia kwamba mimi nikitaka ruzuku nafanyaje na vitu kama hivyo, nikitaka mawasiliano nafanyaje.
Nafanyaje?
Kwa hiyo tuna vipeperushi, tuna vitu tofauti tofauti ambavyo tunaweza tukampatia akatuandikia ama akatupigia simu kulingana na mahitaji ambayo yeye atakuwa nayo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia.
Asante sana kwa muda wako. Mtazamaji, ni Selina Mwakabwale, yeye ni afisa mawasiliano katika mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF, na tumezungumza naye kuiangalia UCSAF kwa uchache wake na miradi ambayo inatekelezwa na kile ambacho wewe mwananchi ukija kutembelea hapa utakipata. Kama una changamoto ya mawasiliano katika eneo lako au umekwenda sehemu umekuta mawasiliano ni hafifu, basi mfuko uko hapa kwa ajili ya kutatua changamoto hizo, na kama ambavyo tunajua serikali ya awamu ya sita iko vizuri kabisa kuhakikisha kwamba inatekeleza miradi yote ya maendeleo na kutatua changamoto za wananchi wake ambao ndio wapiga kura hasa na ndio wenye nchi yao. Hadi wakati mwingine, Coleta Makulo hapa kwa niaba ya wenyeji wangu, sina la ziada, nikutakie utazamaji mwema.